Ya habari wapenzi wangu ambao mnanifuatilia hapa YouTube, niko hapa Yem the Son of Zwangendaba. Kwa siku kadhaa sijapatikana hewani na hasa kwenye YouTube na hasa kupitia ile account ambayo nilikuwa naitumia ya kwanza. Kwa kama ulikuwa una search ile account nilikuwa naitumia ile, kwa maana ile channel ile haipo, kuna tatizo la kiufundi lilitokea. Ya, kwa hiyo ikanilazimu sasa kuanza account mpya. Ya, kwa hiyo please subscribe, onyesha support. Ya, content ninayoifanya kwa sasa sio kwa ajili ya kila mtu, lakini mambo mengine mengi ninayoyaongea yanafaa kwa ajili ya jamii yetu, kila mmoja, hata wale tunaowaita watesi. Okay. Kwa sababu nao pia kwa wakati wao watapaswa kuamka. Hata kama watakuwa katika upande hasi, lakini wakiamka watakuwa wanawajibika zaidi, they will be more responsible of their behaviors. Lakini nawalenga hasa wale ambao wanapitia unyanyasaji au wamepitia manyanyaso ya kihisia, mahusiano sumu yenye madhara, na hasa kutoka kwa narcissist, ya overt and covert narcissist. Lakini pia kwa wale ambao wameamka kiroho, wameanza kujihoji juu ya mifumo ya kiimani waliokuwa nao ya zamani na itikadi binafsi kuhusu maisha na kwa ujumla, wanataka kupata utambuzi zaidi wa kujifahamu wao ni nani, kwa sababu katika ukuaji wa nafsi kuna wakati inafika nafsi inaanza kutafuta utambulisho wake, maana kwa muda mrefu umetembea na utambulisho uliopewa. So watu kama wao pia nawalenga katika chaneli yangu kuwasaidia. Lakini kuna wale tunaita watu wenye mioyo ya huruma, empathy. Watu wenye mioyo ya huruma wengi wamekamatwa na narcissist, na wengi wanakuwa wanateseka na ile hali ya moyo wa huruma walionao wa kupitiliza. By the way, kuna moyo wa huruma halisi, alafu kuna moyo wa huruma ambao umekosa mipaka, ambao sasa ndio unaumiza. Tunaita huruma ya kupitiliza, maana yake imekosa mipaka. Unakuwa kama sponge hivi, unakuwa mtu wa kubeba maumivu. Unaweza ukaenda mahali, ukaingia kwenye basi au ukaingia kwenye jengo, kuna watu pale, ukitoka unatoka mara ushangaa tu uko umekaa jikoni kwako, machozi tu yanatoka. Unatembea njiani unalia tu, na haitokani na wewe, sio kwamba kuna jambo umekumbuka au labda kuna maumivu fulani uko nayo. Ulikuwa upo kawaida tu, lakini umeenda ile sehemu umechukua maumivu ya watu wengine. Yani nafsi yako ni kama sponge, mfumo wako wa mwili ni kama sponge, unabeba maumivu ya watu wengine. Ndio maana wengi mliwabeba narcissistic people. Watu wenye mioyo ya huruma wanaweza kumvumilia mtu mnyanyasaji abusive kwa muda mrefu sana, kwa maana wako tayari kuharibu maisha yao kwa ajili ya watu wengine. Hiyo ni huruma sasa iliyokosa mipaka, kwa sababu huruma halisi ni kujali wengine na kuwasaidia wengine bila kujiathiri wewe mwenyewe. Lazima uwe na mipaka, eh? Lazima ujue mahali gani, kwa wakati gani unatoa hiyo huruma ulionayo. Lazima kuwe na mipaka. Kwa hiyo watu kama hawa pia nawalenga kwenye channel. Lakini kuna watu ambao tunawaita watu waliochaguliwa kwa kusudi maalum, ma chosen one. Kuna content ambazo nazifanya pia zinawalenga. Ni watu ambao yote inafanana. Yaani katika yote niliyoyasema ni watu ambao unaweza kawa mtu mmoja akawa na sifa zote hizo unazozitaja hapo. Japo inawezekana mwingine akawa na sifa mbili katika hizo ambazo nazitaja hapa. Kwa kuna wale ambao naisema waliochaguliwa kwa kusudi maalum ama chosen people, inaitwa chosen one. Hao ni watu ambao wanakuwa na sense of purpose iliyo kubwa sana. Yaani wanakuwa na mtu kama huyu unakuwa na shauku kuu ya kutimiza kusudi fulani maalum. Kila mtu kuna kusudi maalum ambao anakuwa nalo duniani, kuna jambo ambalo linamfanya afurahie hasa maisha yake, lakini hawa watu wanakuwa hawafurahishwi sana na yale mafanikio ya kawaida ya wanadamu wengine, kwa maana kwamba nimepata nyumba, nimepata gari, nimepata kazi nzuri, biashara yangu inafanya vizuri, sijui nina familia hapa. Wao kuna jambo fulani, na kila mtu anakuwa ni unique, kila mtu anakuwa ni kipekee. Sasa watu hao waga wanapitia mambo mengi sana, na wengi pia huwa wamekusudiwa kuvunja, kuna nguvu fulani waga zinatawala familia hizi vizazi na vizazi. Kunakuta ni mtu ambaye amekusudiwa kuvunja zile nguvu katika vile vizazi vyake au kizazi chake. Kwa wengi wanapambana na nguvu kali mno. Ushawahi kuona mpaka unajiuliza mbona ninayopitia ni tofauti na watu wengi wa rika yangu au watu wengi wa kariba yangu au watu wengi kwenye familia yangu, eh? Na unakuwa unaona kwa uzito, unaona kwa sura pana zaidi ya watu wengine kama yuko kwenye hiyo familia wanavyoona.
Unaona uzito wa lile jambo, unaweza kuona kabisa hapa kuna kitu tunapambana nacho hapa, na unakuwa na mzigo wa kukabiliana na lile jambo, na inakupeleka kuwa na mambo mengi sana unapitia. Watu kama hawa unakuta unakuwa na nuru fulani ya kipekee ambayo uko nayo kwa ajili ya kutimiza lile kusudi na kuvunja ile mizunguko. Kwa hiyo unakuta watu wengi wanakuwa hawakuelewi. Wakati mwingine watu wengine wanakuchukia bila sababu. Of course kuna wakati utakuwa pia unapendwa, kuna watu wanaipenda ile nuru yako, lakini wanaipenda pia ili tu kuitumia. Wengi mnakuwa na vita kali, unakuta ni mtu ambaye huoni mafanikio kwenye mambo yako. Una uwezo mkubwa, una ujuzi, ni mtu unajitoa, lakini unajikuta unaishia tu kufeli, kushindwa. Yaani kwamba sio tu watu wanakutumia vibaya, lakini kama kuna nguvu fulani unapambana nayo kinyume chako. Sasa haya mambo ni mambo yanahusisha kiroho na kisaikolojia pia na kimwili, ni holistic. Angalia, kiroho ni kweli ni kuhusu nguvu, kwa sababu wanadamu ni viumbe vya nguvu. Roho zetu ni nguvu, ni nishati ile, ni uwepo wa nuru unaotoka ndani. Ule sasa ndio umetengeneza umbile la mwili na ufahamu unaojitambua nao katika akili. Kwa hiyo inaanza na nguvu, ni jambo la kiroho lakini pia ni jambo la kisaikolojia. Kwa mfano hizo tabia kama hawa ambao ni tunasema empathy, unabeba maumivu na nini, ni swala la kisaikolojia. Tangu unapokuwa mdogo kwenye familia, saikolojia yako, akili yako ilikupa jukumu kwamba kama wewe ndio mwokozi, wewe ndio mtu wa kusaidia, afu kakosa mipaka ya mpaka wako, na kama ni wazazi wako au walezi wako, ndugu zako au mazingira yako. Kwa hiyo unakuwa na hilo tatizo la utegemezi wa kihisia, unajisikia vizuri mpaka hapo utakapomsaidia mtu fulani, utakavyojitoa sana, utakavyofanya zaidi ya, ndio unajisikia vizuri. Kwa ni tatizo la kisaikolojia, umeathirika kisaikolojia, ni tatizo la utegemezi wa kihisia ama emotional codependency. Umeelewa? Na hata pia kwa chosen one ni the same. Kuna vita nyingi ambayo unaipitia, kweli tunasema ni ya kiroho. Kuna zile nguvu mbaya za kiroho upande hasi ambazo zimekamata familia, ambazo zinafuatilia na zimedili na wewe, na wengine zimewaweka kwenye addictions mbalimbali, uraibu wa namna mbalimbali, yani vifungo vya namna mbalimbali, zimenyonya nguvu zenu. So umeelewa, unapambana nazo zile kiroho, lakini pia kisaikolojia pia umeathirika saikolojia yako pia. Hata kuna maluelue mengine unayaona mengi ni matokeo ya saikolojia yako. Kuna mambo ambayo yamefichwa katika akili yako ya ndani iliyofichika, akili fiche ama subconscious mind, ndio inakusumbua, inakutesa, inatengeneza uhalisia wa ulimwengu ambao kiuhalisia wewe hutaki, lakini umeshaumbika kwenye akili yako ya ndani. Kwa unatakiwa ufanye reprogramming. Sasa sio hivyo tu, pia inahusika hadi kwenye mwili, yani haya mambo yaenda kudili hadi kwenye mwili wako, biolojia yako, mfumo wako wa ubongo unavyofanya kazi. Na subconscious mind pia sio jambo tu la kufikirika, ni taarifa zilizobebwa katika mwili wako, vinasaba vya mwili wako. So unaelewa how heavy this is? Sio jambo tu la kimwili, sio jambo tu la kisaikolojia, sio jambo tu la kiroho. Ndio maana naita holistic healing and restoration, kuyarejesha maisha yako. Yeah, na kwa utaona naongea mambo mengi mengi kwenye content ambayo unaifanya. Kwa hiyo unaangalia lile ambalo linakufaa. Yeah, unakuwa pale. Ukijisikia kusupport, karibu kusupport, kwa sababu hizi content unazofanya sio kila mtu anaelewa, watu wengi hawaelewi. Na they are not about ego. Watu wengi wanapenda kuwa identified na ego, kitu kinachofanya wajisikie vizuri, kinachoendana na akili zao. Kwa hiyo unavyoongea mambo ambayo ni tofauti na akili zao na haiwafanyi wajisikie vizuri mwanzoni, kwa sababu ukweli mwanzoni haukufanya ujisikie vizuri, unakuumiza, lakini baadaye ndio unakuletea furaha na uhuru. Kwa watu wengi wanapoona kwamba kuna kule kuumia, wanavunjika moyo, wanatoa sumu mbaya, si umeelewa? Kwa sasa kama kuna watu wengine ambao mnanufaika na hiki ninachokifanya, when you support, ina maana tunawasaidia hata wale wengine ambao hawaelewi, nguvu yao haitatuathiri katika safari yetu, na sisi sasa nguvu yetu nzuri itawaathiri, kwa sababu nguvu positive ina uwezo zaidi kuliko nguvu negative. Kwa hiyo njia pekee ya kudili na nguvu mbaya, watu wenye nguvu ya chini ambao hawafurahii content nzuri za kuwasaidia watu na hata wao wenyewe, ni kwa wewe ambaye tayari umeamka kiroho, tayari unaelewa kinachokifanya, ama watu wengine wanafanya kitu kama hiki, to support, show support kwa namna yoyote unaweza, subscribe, share, like, support yoyote ambayo unaweza ukaifanya. Ya, tunafanya kwa moyo tunazifanya. So lakini pia tofauti na content ambayo naifanya kutoa elimu na kusaidia watu, lakini pia personally pia nafanya coaching na kuna magroup ambayo nayafanya kila mwezi. Sasa hayo is not for free, kwa sababu ninachokifanya hapa nafanya for free, natoa elimu yote hapa, lakini kwa wale ambao wanataka nguvu yangu zaidi kibinafsi, unakaribishwa.
Ukienda kwenye maelezo ya channel utaona pale email iko pale. See, kwa hiyo tuwasiliane kwa namna hiyo. Ya, kuna darasa tutaanza tarehe 2 mwezi wa 3. Kwa hiyo kama unataka kujiunga, karibu. Kwa hiyo tunachokifanya ni holistic healing, uponyaji wa ukweli, tunasema uponyaji wa jumla ambao unaanza kwenye nafsi yako, kwenye mwili wako na kwenye masuala ya nguvu kiroho. Kwa hiyo tunaruhusu yale maumivu yaliyojificha katika mwili, maumivu ya kisaikolojia ambayo yamejificha katika mwili kuweza kutoka, ili wewe uweze ukazipate zile nguvu zako za ndani na uweze kuipata ile furaha yako iliyo ndani ambayo imefichwa na maumivu. Wengi wanateseka na hofu, wengi wanateseka na wasiwasi na wanataka kuwa huru. Unajiona kama mtumwa sasa, ni mtumwa wa hisia zako. Kwa hiyo karibu kama unataka kuingia kwenye darasa, unataka kuwa huru kutoka kwenye addictions, karibu. Au unataka kufanya pia kipindi binafsi, ukijisikia kuanza safari ya uponyaji, karibu. Ukijisikia kufanya kipindi binafsi na mimi pia karibu. Okay? I am the son of Zwangendaba. Kuwa na furaha ni uchaguzi, afu nimechagua kuwa na furaha. Vipi kuhusu wewe?